Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, akiwa katika ziara yake ya kikazi Zanzibar, alipata wasaa wa kutembelea na kujionea miradi mbalimbali. Alipofika katika kituo cha mafuta cha Bavuai, alipata maelezo mafupi kuhusu uendeshaji wa kituo hicho kutoka kwa kamanda kikosi Luteni Kanali Hezron Mpumbie.
Sheli hii ina mini supermarket ambayo tumekodisha kwa raia, ina saluni ya kiume na pia tumekodisha kwa raia, ina saluni ya kike tumekodisha kwa.
Baada ya ziara hiyo ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Ulinzi Channel ilipata wasaa wa kuzungumza na wananchi pamoja na wadau kuhusiana na huduma zitolewazo na Bavuai Petrol Station, na haya ndiyo yalikuwa maoni yao.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, tuko Zanzibar na hiki ni kituo cha mafuta cha Bavuai Petrol Station hapa Unguja, Zanzibar. Hiki ni kituo cha mafuta ambacho kinamilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sasa sisi Ulinzi Channel tumekuja hapa kuweza kuonesha, na kama unavyotazama ni wafanyakazi ambao wanafanya kwa weledi, wanahudumia vizuri sana. Basi hebu twenzetu ukajionee, tuwaulize wanafanyaje na huduma zinakuwaje.
Kwa majina naitwa Seif Muhadhar Haji, ni mmoja miongoni mwa wahudumu wa sheli ya jeshi Bavuai Petrol Station. Sheli hii ilifunguliwa na mkuu wa majeshi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022. Kabla ya kuanza kuhudumu kwenye sheli hii ya Bavuai Petrol Station ambayo sheli inamilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania, tulipata mafunzo ya miezi 6 kwenye kampuni ya Bakhresa kuanzia mwezi wa 7 hadi Januari kwenye ufunguzi wa sheli hii.
Kwa jina naitwa Rose Shayo, ni mmoja wa wahudumu katika sheli ya mafuta iliyopo Bavuai Petrol Station, inamilikiwa na jeshi. Kabla ya kuanza kufanya huduma hapa, tulipata mafunzo katika kituo cha Bakhresa kilichopo airport. Tulifanya mafunzo, tuliweza kuangaliwa viwango vya ufaulu na pia tulipatiwa certificate. Mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza tulifungua sheli yetu na kuanza huduma. Mpaka sasa tuna takriban kama miezi mitatu tukiendelea na kutoa huduma hapa.
Mimi niko hapa, ni position yangu, niko kama msaidizi manager wa sheli hii ambayo inamilikiwa na jeshi. Moja miongoni mwa changamoto ambazo tunazikabili hapa kwenye kituo hichi ambacho kinamilikiwa na jeshi ni uoga kwanza wa wateja wenyewe. Wanaona ile eneo la jeshi kuingia ni marufuku, tutafanywa hivi na vile. Lakini kwa sasa tumejaribu kuwatoa hofu na kuwaaminisha kwamba hii ni sehemu salama, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya biashara.
Changamoto katika huduma hii, kuna wateja ambao wana imani kwamba sheli zinakuwa zina, yani baada ya kuweka mafuta tunatoa upepo. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuwaelewesha kwamba hamna mtu anaye, yani hamna sheli inayoweza kutoa upepo. Huwezi ukatoa upepo alafu mita namba zikahesabu. Namba zikihesabu za mita namba ni mafuta yaliyotoka. Kuna wengine wanakuja hawajui magari, ukimwekea mafuta anasema oh, geji yangu mimi haijasogea, kwa hiyo hamjaniwekea mafuta. Pia na wenyewe tulikuwa tunawaelewesha wakaelewa. Kwa baadhi ya wateja walikuwa wanaogopa kuingia hapa kwenye sheli hii wakiamini kwamba ni sheli kwa ajili ya wanajeshi tu, na kwa sababu ipo eneo la jeshi, na tulijaribu kuwaelekeza kwamba hii sheli ni ya wananchi wote wa Zanzibar, haijalishi ni raia au ni askari.
Mimi naitwa Fahim Hafidh Hassanali, naishi Migombani, ni mfanyakazi ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa kweli tangu imefunguliwa sheli ya Bavuai, sisi tumesitisha kwenda katika sheli nyingine. Tumekuwa very impressive na sheli yetu hii mpya Bavuai, kwanza kwa ukaribu, alafu ya pili vile kwa huduma, na vile vile kiwango cha mafuta tunahisi tuna kiko kingi kuliko sheli nyingine. Ndio maana tumekuwa tunavutika na tumekuwa tunakuja mara kwa mara, na sasa hivi hapa tupo pia. Unajua siku zote kipya kinyemi. Kwa hiyo kipya kinyemi, tujeni hapa Bavuai. Mimi kwa udhati wangu nahisi mashine zao ni za ukweli, na unaponunua lita 5 zinakuwa 5 za kweli, ukinunua lita 10 zinakuwa 10 za kweli, kwa sababu nime experience katika shule nyingine unaweza katia lita zako 5 lakini ukaona hafla tu zimekwisha. Lakini tangu nilipogundua mimi kuwa hapa unapata nanua mafuta yangu nahisi yananitosheleza katika safari zangu. Kwa hiyo nawasisitiza na watu wengine waje wajaribu waone, na Hakika kuwa watapendezeshwa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Dismas Nyaki, ni mkazi wa papa Zanzibar, Sauni. Nimefurahi sana kuwekewa hii huduma ya karibu maeneo haya, kwa sababu mara nyingi njia hii ilikuwa ukipita umekaukiwa mafuta, hakuna sheli mpaka mbele, lakini tunashukuru kwa kusogezewa huduma mahali hapa. Ni mteja wa hii sheli kwa kweli, mara nyingi nimekuwa nikipata huduma hapa. Huduma zao ni nzuri, ni za uhakika, wanajali wateja wao, na kwa kweli tunafurahia kwa wao kutusogezea huduma mahali hapa. Huduma zao ni za uhakika na za haraka. Ukija hapa wanakuhudumia vizuri, wanakuwekea mafuta, ukimaliza unaondoka. Unaona hata eneo ni kubwa, umeona magari haya banani. Kwa hiyo kinachonifurahisha hasa ni huduma zao za haraka. Wito wangu kwa wananchi hasa wa maeneo ya karibu hapa Mombasa, Kisauni, Fumba, wapite maeneo haya wapate huduma.
Kwa jina naitwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi. Nishukuru nimepita hapa kwenye sheli yetu hii ya kambi hapa ya Bavuai ya wanajeshi. Bahati nzuri mimi nimekuwa mteja mkubwa wa sheli hii tokea imeanzishwa, kwa sababu sikai mbali na maeneo haya. Na nachoweza kukisema kwamba nimekuwa mwenye bahati leo kwamba napita hapa kuweka mafuta nikakutana na nyinyi waandishi wa habari, labda kutaka kuona maoni yangu na mimi kama mwananchi ambaye natumia nafasi hii ya kununua mafuta hapa au kupata huduma kwenye sheli hii. Kwa kweli naweza kusema kwamba wenzetu hawa wanajeshi kuja na dhana hii ya kujisukuma kiuchumi katika mambo haya ya na wao kujijengea uchumi katika taasisi zao, nimekiri kwamba kumbe wakipata nafasi hizi wanaweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu ukweli usiopingika, na wala sitaki kuwapendelea kwa sababu labda ni watu wangu, hapana. Yaani nimefika hapa, mara nyingi nikija hapa huwa najiuliza mwenyewe, hivi hawa vijana wametrainiwa muda gani kwa wanaweza kuwa kutoa huduma, kwa sababu hizi huduma zinahitaji weledi mkubwa sana. Sasa wewe wanavyoweza kuwatreat wateja wakawahudumia kwa unyenyekevu mkubwa, wanahudumia kama wanavyohudumia watu wengine kwenye maeneo ya kiraia. Kwa kweli inanipa faraja kubwa, na mimi kama kiongozi wa mkoa huu, na bahati nzuri nikija wakati mwingine naletwa hata na gari ambayo haina bendera, kwamba labda akisema anamhudumia mtu kama kiongozi, nakuja hapa, nakuja kiraia wakati mwingine, na unaona kabisa huduma zao ni nzuri sana. Na kweli nikiri kwamba kweli kumbe walideserve na wao wapate fursa kama hizi za kuendesha mambo kama haya ya jamii, na wao waendeshe uchumi katika taasisi zao. Kwa kweli huduma ni nzuri, na sisi kama wananchi hapa, na nilikuwa nikiwasikiliza wananchi wangu hapa wanaisifia sana hii. Yaani unaweza ukamkuta mtu yuko mbali kabisa anazipita sheli baadhi, anataka kuja hapa. Nikawa nataka kujua pana siri gani, lakini kumbe ni service yao, vijana wanafanya kazi vizuri sana.
Labda mheshimiwa, wito wako sasa kwa wananchi wengine labda ambao hawajawahi kufika hapa.
Wito wangu ni kwamba haikuwa ikizoeleka sana taasisi zetu za ulinzi na usalama na wao kuwa na vitu ambavyo moja kwa moja vya huduma kama hizi. Ziko huduma nyingine, majeshi wetu hawa wanajenga madaraja, wanafanya kazi kubwa za jamii, lakini masuala ya huduma kama hizi za mtu mmoja mmoja zilikuwa sio jambo rahisi sana. Mara nyingi ilikuwa ni watu ambao wanakuwa na gap kidogo. Sasa jeshi wamejileta zaidi kwa wananchi, kwa sababu kazi hizi ni huduma za wananchi za moja kwa moja. Ni watoe hofu wananchi wetu wanapoona labda walinzi, kwa sababu walinzi wanatumia walinzi wao, wanakaa kwenye maeneo haya. Hii ni sehemu ambayo huduma za jamii ya mtu yeyote, kama jeshi letu lilivyoitwa ni jeshi la wananchi wa Tanzania hii, Kwa hiyo wamedhihirisha sasa kwamba wao kweli ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Waje wananchi wetu hapa wapate huduma, huduma rafiki, huduma ambazo wangeweza kwenda sehemu nyingine baadhi ya vitu, kwa sababu kuna siku hapa nafika nataka kuambiwa mheshimiwa, basi na hapa tunataka kuweka na car wash. Nikasema oh, mambo mazuri, kumbe sasa tutakuwa tuna na huduma nyingine baadaye. Kwa hiyo wananchi wote waje hapa, hii ni sehemu yao na wote wanaweza kupata huduma kama vile ambavyo wanakwenda kwenye maeneo mengine ya huduma kama hizi.
Asante.
Nikushukuru sana.
Tunawakaribisha wateja wote wanaomiliki vyombo vya moto hapa Zanzibar waje wapate huduma zetu, ni nzuri na ni bora pia. Hatuweki foleni katika kutoa huduma. Ukija unapatiwa huduma yako haraka na unaondoka.
Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wamiliki wote wa vyombo vya usafiri kuja kuweka mafuta kwenye kituo hichi ambacho kinamilikiwa na jeshi, yani Bavuai Petrol Station, ili waweze kuona tofauti baina yetu sisi na vituo vingine huko raia.